So after umerudi Nairobi, ulirudi sasa kwa matri sasa.
Yes, good, very good. Kwa Masri ndio nilipatana na my boys. Yeah.
Kwa matri
Tulikuwa tunalipwa 90 80 shillings.
Kwa matri ulijipataje?
Siku
Na Nairobi hiyo time umetoka Embu. Yes, hiyo time before umerudi chuo ulikuwanga uko homeless. But sasa sahii umechop, at least uko a bit also wiser na a bit mature na older.
Very true. Wiser, good, and older and mature, good.
So hii time unatoka Embu, ulitoka Embu aje na hii do yenye ulikuwa nayo ulipatanga aje ukiwa Embu?
Nilikuwa shule, kuna students walikuwa wanavuta sigara. Kwa hivyo nilikuwa na box ngapi?
Mbili.
Box moja ni marufuku, tuite marufuku.
Uliweza kuwa pedi mapema hiyo design.
Na mwingine sasa ni nenda weka Blue Band machapo hizo katu shopping juu, lakini chini blanketi imekunja na kwa mattress, na mattress umeihang, umeficha mafegi huko ma supermat na roster, nauzia students,
So you must survive.
napata sabuni, napata sabuni, hakuna kitu nilikuwa nakosa shule kuliko kwenda kusumbua nani
Ule mwenye anakusaidia kulipa chuo na pia mzae.
huyu wazai kulingana na vile waliongea, mbona aendi kwa baba yake budake na yuko hai eh. After kusikia hivyo nikaanza kulala kwa nijua hii ni final year na nitapita.
Yes.
Then after kupita, what next? Kulingana na matamshi yao, mi niwaambie nimeshukuru sana for your hospitality, asanteni sana.
Yeah.
Wacha nikatafuta namna.
Ya maisha.
Kwa hivyo in short, nimeanza, is your question answered? Nilipata do aje?
Yeah.
Nikiwa shule nilikuwa na do kama head boy,
Yes. Aya. Hey. Oh.
kama head boy nachuniwa tu vitu, mwingine anipea 10 bob, ilikuwa pesa mzuri, mwingine chwani, so nasunda, nilikuwa nauza marufuku.
Yeah. Yeah.
Sasa sikuomba mtu anything. Gari nikalipa 70 bob, nikakuja Nairobi.